Neema ipo kwako wakati mwingine unapopitia mambo mazito na magumu. Kuna watu wengi wamejua kwamba hawana neema na hawatembei katika ile neema, lakini Kristo anatuambia kupitia ile neema tumepokea uzima, kupitia ile neema tumepokea baraka. Iko neema inatembea kwenye maisha yako, ndio maana watoto wako wanasoma hadi shule, hadi vyuo, hadi mambo makubwa yanatendeka kwenye maisha yako, kwa sababu iko neema inatembea. Watu wengi wanapopitia mapito wanasahau, ama wanapobarikiwa wanasema ni maisha yangu. Kitabu cha Luka, Biblia inatuambia kwamba yule tajiri alipofanya vingi akasema, pumzika ule e nafsi yangu. Alisahau kwamba ipo neema, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo anaitaka roho yako. Maana hakujua ipo neema inayotembea juu ya maisha yake. Alitamani mambo yake eti kwamba ameyafanya, amelima, amejaza ghala kwa ajili yake, lakini akasahau kwamba ipo neema. Mtumishi wa Mungu, pamoja na mapito, pamoja na baraka ulizonazo, iko neema inatembea kwenye maisha yako, iko neema inatembea kwa watoto wako, iko neema inatembea katika ndoa yako, iko neema inatembea katika huduma yako. Ndio maana maisha yako yamepanuka, ndio maana huduma yako inainuliwa, kwa sababu ipo neema iko mbele yako. Nami nakuombea baraka za Bwana mchana wa leo, neema ya Bwana, neema ya Kristo isipunguke ndani ya maisha yako, ndani ya ndoa yako, ndani ya kazi zako, ndani ya kile unachokifanya. Utambue kwamba ni neema ya Mungu inayotufanya tuishi na inayofanya tutembee. Kuna watu wengine wanapojiinua wanaona kwamba wamemaliza, lakini neema ya Kristo ikawe juu yako mchana wa leo katika jina la Yesu, amen.